Kwanza naipongeza serikali kwa kuleta vifaa, kuona panastahili kuwa kituo cha afya, kwa sababu vifaa vinastahili kuwa kituo cha afya. Kama nilivyotangulia kuahidi kwamba nikirudi Dodoma nitaonana na mkurugenzi anayeshughulika na afya wizarani, nishauriane naye, alafu nimuone katibu wa wizara, kwa sababu bahati nzuri mkurugenzi wa afya alikuja, tukaenda naye. Kuna mambo ambayo tulimuomba kwa ajili ya hospitali ya mkoa, nimeona yamefanyika. Kwa hiyo nimempenda, ni mtu msikivu. Kwa hiyo nafikiri nitaonana naye, nishauriana naye kabla. Lakini lingine mimi ambacho mimi narudi pale pale kwenye kitu kimoja. Tayari tuna zahanati, tuna vifaa, hatuna jengo la mama zetu kupata huduma. Lakini pia hatuna jengo la nini? La daktari. Nyumba ya daktari, I mean. Sasa kati ya nyumba ya daktari na jengo la mama, lipi lianze? Twende taratibu, nyumba ipi ianze? Sasa bwana, tufanye hivi. Kwa sababu eneo si tunalo. Eneo si tunalo. Tuongee na watu wa halmashauri, wa engineer. Tuchorewe nyumba ya daktari. Tuchorewe chumba la mama na mtoto. Sio sehemu ya mama kujifungulia. Tuchorewe hivyo vitu. Sawa? Sasa mimi ninajua hapa tuna nguvu tofauti tofauti. Tuna nguvu tofauti tofauti. Bahati nzuri Masumbuko ni mjumbe kwenye mfuko wa jimbo. Sawa? Mimi kama Khambay, yani mimi kama Khambay, yani kama mwananchi mwenzenu, kwenye kituo nitachangia, kwenye jengo la daktari nitachangia tofali 500. Kwenye nyumba ya mama na mtoto nitachangia tofali 500. Alafu sasa muandike, muombe kwa mbunge ili tuangalie kwenye mfuko wa jimbo kama tunaweza tukamega tena kidogo cha kusapoti hata kama ni kwenye mawe. Ombeni halmashauri watusaidie mchoro, watusaidie na gharama, tuanze kushikana mashati. Maendeleo ni mchakato. Mkianza na kwenye mfuko wa jimbo tukamega kidogo, tukienda kwa wenzetu wa afya wizarani tunasema kwa sababu wananchi wana uhitaji pia wa ile zahanati iwe kituo cha afya, wana mipango A, wana mipango B, tunaomba sapoti. Tutaenda, lakini tukiwa watu wa story, tutaendelea na story, siku zitaenda. Baadaye mtasema Khambay aliwahi kuwa hapa, Khambay aliwahi kusema hiki, atakayekuja wakati mwingine na yeye mtamuomba. Sasa mimi sitaki, nataka kwenye hii miaka 5 tufanye kazi, tuone maendeleo. Tusiishie kwenye story. Sasa mimi nimezaliwa hapa, nisiposhirikiana na nyie kufanya maendeleo, sasa maendeleo anakuja kufanya nani? Na mimi nimezaliwa hapa, na ninyi wenyewe mna nguvu zenu katika kunisomesha pia. Hapa si kuna wavuvi wa samaki? Mimi mama yangu alikuwa anauza samaki. Sasa alikuwa anatapata samaki humu. Mimi mwenyewe nilikuwa nanunua ngozi humu na kuku. Nilikuwa natafuta hela ya shule. Si mmenisaidia? Sasa hivi si ndo wakati wa kunitumia? Sasa hichi kipindi cha kunitumia, tushirikiane kwa pamoja tulete maendeleo. Hapo vipi?
Anasema hivi kwa level ya zahanati inatumika, lakini sasa kwa sababu labda tuna lengo lingine hatuwezi ku
Wenyewe pale wamemwambia Mheshimiwa mbunge hawapati huduma kujifungulia hapa. Mimi ndo kama nilivyoelewa.
hapana, kwa sababu hiki hapa na hala ramani yao ni hii ni moja. Hala pale wanatumia mpaka kujifungua, lakini sema tu sasa wenyeji kuja kujifungulia kwenye zahanati mara nyingi wanakuwa wanaogopa sana.
Mheshimiwa Diwani, hebu tuambie wale wananchi wako wanalalamikia nini hapa?
Kwa sababu nilisikia kama ni changamoto nilivyoelewa mimi.
Ndio maana akasema mtupite.
Sahihi.
Kwamba vifaa vipo.
Sahihi.
Lakini issue ya namna kujifungua ndio inakuwa
Wapo watano.
wataalamu wapo. Yaani issue ni kumekuwa na uhitaji wa jengo. Kumekuwa na uhitaji wa jengo. Sasa tukasema hili jengo lililopo yani
Yaani maana yake ni jengo lililopo kwa hali ambayo ya sasa inaweza katumika. Sasa kama kuna seniority ya kwamba wale watu hawataki kuhudumiwa kwa level ile. Sasa hilo sasa ni jambo lingine, kwa sababu pale mimi nilivyowaelewa ni kama wao wahudumu, yani anayezalisha, yani nesi anayezalisha ni kama hayupo. Lakini baadaye tukajua mbona wahudumu wako wangapi? Wako watano. Kwa maana hiyo katika hao watano hakuna uzalishaji, lakini japo tukaona kama hivi vyumba ni kama walikuwa wanasema kama haviwezekani, lakini kwa seniority ya sasa hivi vyumba vinawezekana.
Lakini pia na sisi upande wa madiwani wa wanawake tutabidi tuzungumze na wanawake, tufanye mikutano ya wanawake, tuongee nao.
Ndio.
Kwanza wanawake waanze kukiamini kituo hata katika wakati wa kujifungua. Kama mwanamke anaweza kujifungua, labda unajifungua ndio mtoto wa kwanza, basi waende hospitali nani, hospitali kubwa. Lakini kuanzia mtoto wa pili, wa tatu, wa nne, basi waamini kituo waje wajifungulie hapo. Hiyo itasaidia pia kupunguza nani wamama wengi kule hospitali zetu za wilaya, ili waendelee kuamini vituo vyetu vya afya.
Ndio. Sawa. Sawa. Hilo eneo kwa kujifungulia, mimi sitaki kuamini kwamba wamama wanajifungua wengi kwa rate kubwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kipaumbele kwanza tukimbilie hicho, kwa sababu tayari kuna sehemu ya kina mama kuendelea kupata huduma ya kujifungua. Lakini sambamba na hilo, vyote tuviweke katika kipaumbele, lakini kipaumbele cha kwanza kabisa ni nyumba ya watumishi. Kwa hiyo mimi nafikiri yale ambayo tumezungumza mbele ya wananchi, Mheshimiwa Diwani na ODC yako, na hiyo hoja pia utakuja nayo kwenye baraza la madiwani, sababu madiwani wenzako pia tuko hapa na Salome. Tukifika huko tutazungumza ili katika mapato ya ndani, katika vipaumbele, na eneo hili pia kipaumbele kifanyaje kiwepo. Lakini pamoja na tunavyotaka hivyo, tunaenda kuzungumza na nyie huko muonyeshe, na kuonyesha kwenu ni mzungumze na jamaa halmashauri, wapo wataalamu mainjinia wao waje wafanyie design.
Napokea mheshimiwa.
Mimi nafikiri tukienda hivyo kwa haraka sasa, Mheshimiwa Diwani, yani hivi vitu havitakiwi kupoa. Mimi wakitokea wengine ambao wako mbele napeleka tofali kule.